Amen.
Sasa juu ya yote nimeshukuru Mungu kufika mahali hapa.
Amen.
Pastor wenyu ni rafiki yangu, tulipatana na yeye pale
Kitini.
kule kanisani kwa Pastor Timothy. Kunaitwa aje?
Naitwa Gitugi.
Kunaitwa Gitugi. Na huku ni Gitugi pia.
Na huku ni Gitugi.
Ah, ala. Sasa unajua mimi huwa ninaona ni ng'ambo na ng'ambo. Sasa sikuwa naelewa.
Hiyo ni Gitugi ya Nyeri.
Gitugi ya Nyeri na Gitugi ya Murang'a.
Ah, okay. Tulipatana pahali pale.
Ya Nyeri inaitwa Gatuge na hii ni ya Gituge hii.
Ah, sawa sawa.
Amen.
Tulipatana pale tukahubiri injili hapo. Sasa kutoka siku hizo hatujaonana tena.
Hatujaonana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo nimeshukuru kufika mahali hapa tena tukaonana na Pastor James.
Amen. Amen.
Namuonanga kwa Facebook, naona hii kanisa, natamani kufika, sasa nimefika.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sipigie pastor wenyu makofi mazuri. Haleluya. Naona ni pastor ambao ametia bidii, tia nguvu sana.
Sana. Sana.
Kwa hivyo na nyinyi mumtie bidii, mumtie nguvu sana, tuweze kusonga mbele.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pamoja na mzee wa kanisa, mtie pastor wenyu nguvu kabisa. Najua yeye amebeba hiyo mafuta na nyinyi inawamwagikia. Haleluya.
Amen.
Kikaa karibu na yeye inakumwagikia tu pole pole.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtie bidii kabisa, kwa sababu Mungu akiwa kwa upande wetu, ni nani atakayekuwa kinyume na sisi?
Amna.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa sababu ya kufika leo. Na hatukuwa tukuje
Yeah.
kulingana na vile shetani alikuwa amejipanga. Mimi nimeenda kazi, mimi natoka kazi, naelekea kwangu. Pastor Margaret ananipigia simu saa 2 imefika, namuuliza tunaenda tu. Hata sijaoga, hata sijafika kwa nyumba. Mimi najitayarisha, ninatoka, naingia gari ya kwanza, namuuliza mmetoka, hata dereva hajafika.
Hata hatukuwa tumepata gari bado.
Ninaingia gari ingine, sasa ndio nikisafiri ananiambia hata dereva amefika. Haleluya.
Amen.
Mimi nimeambia mama yangu mimi naenda mpaka Murang'a, akaona na mdomo. Ati Murang'a saa hii saa 3 inaelekea. Hata mimi sikuwa naona kama tutafika, lakini Mungu ni mwema, tumefika.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa shetani alikuwa anapanga maneno maneno tukiwa kule, tena anapanga maneno maneno mkiwa huku. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini mwambie shetani tumezoea.
Tumezoea.
Haleluya.
Hey!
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 Yes.
Hallelujah.
Tumezoea. Tumezoea vitisho vitisho.
Hallelujah.
Najua sijui kama ni bishop wetu, sijui ni nani alisema ya kwamba kama tukijaribu kumfananisha na shetani, tukimfananisha na umbwa, kwa sababu utapita mahali utasikia umbwa inasema
Sio ya kwanza.
No, no.
Weka hivyo.
lakini inakustua hivi. Ukitembea tu inarudi nyuma, inakustua, inangoja iangalie kama utatoroka, alafu inakimbia, lakini ukikuja tena inatoroka. Haleluya. Kwa hivyo shetani hakuna kazi ataweza kufanya mahali hapa.
Amen. Hallelujah.
Mwambie ameshindwa katika jina la Yesu.
Ameshindwa katika jina la Yesu. Hey!
Sasa nilisikia watu walikuwa wamekuja wengi, alafu wengine wakaenda. Mwambie shetani tumezoea.
Tumezoea.
Hata tumezoea kuhubiria watu wawili. Sasa nyinyi ni wengi.
Hallelujah.
Kuna siku moja nilijipata kwa ushirika nikiwa mimi na mwenye nyumba. Na nilihubiri. Kuna siku nyingine nilijipata peke yangu kanisani.
Ay, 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 ay.
Nikachukua kifagio nikaanza kufagia. Nikiambia Bwana Yesu, najua wewe unatenda.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa nikikaa Bwana Yesu akatuma malaika wawili. Kitaponianza ibada, malaika wawili wakakuja, vijana wawili.
Hallelujah.
Sasa mmoja akaenda kwa keyboard na mimi nikaanza kuimba na mwingine akanipaka.
Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna kitu hatujawahi ona.
We bless the Lord.
Haleluya.
Amen.
Hatutakosa kumtumikia Mungu kwa sababu ya vitisho ya shetani.
Hallelujah. Mm.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Sasa hii ni kidogo.
Hallelujah.
Sasa tumejitayarisha kubomoa zile ukuta kubwa kubwa kule mbele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hey! Hallelujah.
Wanayuthi wa mahali hapa, mjitayarishe kubomoa ukuta wa shetani kule mbele.
Hey! Hallelujah.
Haleluya.
Hey!
Wamama wa mahali hapa, mjitayarishe kubomoa zile ukuta za shetani pale mbele. Hata wazee.
Hallelujah. Hey! Hey! Woo!
Hallelujah.
Siku ile nilianza kanisani, nilikuwa ninasifu, nilikuwa ninaomba, nilikuwa ninaopesha, nilikuwa kila kitu pastor.
Amen.
Ta Pastor Timothy alikuja pale akaniambia, mtumishi, uko na kazi.
Una neno.
Na nimemwalika saa hii.
Haleluya.
Amen.
Nilikuwa nafanya yote. Lakini saa hii mtumishi, mimi ninaenda napata wamefunga vyombo zote, wameanza kuosha. Mimi naingia kwa ofisi, ninaangalia neno, ninasoma pole pole.
Glory, glory. Hallelujah.
Sasa nikitoka kwa ofisi natoka kama neno imenijaa.
Amen.
Level.
Nikienda tu ninawamwagilia tu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo si kumaanisha ya kwamba saa hii vile tuko hapa sio vile tutakuwa kesho.
Hey, hallelujah.
Yaani ninataka kusema ya kwamba hii ni hatua tu
Mm-hmm.
tunachukua tukisonga mbele.
Hallelujah.
Haleluya. Kwa sababu kesho hatutakuwa hivi.
Amen.
Kesho tutakuwa tumebadilishwa.
Hallelujah.
Kesho tutakuwa watu wengine.
Hey! Woo!
Kesho tutakuwa watu wakubwa. Kesho tutakuwa tumebarikiwa.
Hallelujah. Hallelujah. Yay!
Bless you, Father.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwa sababu yule tunayetembea na yeye
Mm.
ni Mungu wa utukufu na mwingine.
Amen.
Hallelujah.
Utukufu kwa utukufu.
Mm. Hallelujah.
From glory,
To glory.
I cannot hear you well.
Aha.
Say again.
From glory to glory.
From glory
Hey!
Not to glass.
Hallelujah.
kutoka kwa utukufu.
Hadi utukufu mwingine.
Hadi utukufu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Glory, not glory to glass.
Yaani si Mungu wa kushindwa.
Aha.
Yaani si Mungu wa kutetemeka.
Mm.
Hallelujah.
Yaani si Mungu wa kulemewa.
Uh-huh.
Ni Mungu anayeweza.
Amen.
Believe that. Ya kwamba yule Mungu tuko na yeye ni Mungu anayeweza.
Yote anayaweza.
Hallelujah.
Anaweza yote.
Hallelujah.
Na ninashukuru Mungu kwa sababu ya washirika wale wamevumilia wakati wa vita.
Mm.
Najua ulikuwa unapigana vita kali wakati stima zinapotea. Tena sijui zinakuja tena zinapotea, ni vita. Lakini kwa sababu wewe umevumilia, nasema ya kwamba hautaenda nyumbani vile umeingia hapa.
Hallelujah.
Nasema ya kwamba hautaenda kwa nyumba vile umekuja hapa.
Hallelujah.
Kwa sababu leo lazima mambo yako ibadilike.
Hey!
Lazima kile Mungu alisema utapokea, utapokea.
Hallelujah.
Lazima vile Mungu alisema itafanyika kwako, itafanyika usiku wa leo katika jina la Yesu.
Hallelujah. Hallelujah.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Bless you, Lord.
Naitwa Pastor Paul. Hiyo ndiyo jina niko nayo na ninaamini ya kwamba majina ingine inakuja.
Amen.
Hallelujah. Mm.
Ũkũrathimwo andũ monie kana nĩwe angĩ moige anga tiwe.
Adomonie.
Nani take.
Mũrakanu mere. Ĩ nĩ niĩ ndĩrarutirwo wĩra thĩna ndĩrahumbwo toria.
Ĩ nĩ niĩ ndĩrahumbwo toria.
Haleluya.
Amen.
Majina mengine yanakuja kwa sababu ninaamini yule ninayetumikia ni Mungu anayeinua.
Amen.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu vile niliokoka sio vile niko leo.
Hallelujah.
Na wewe usikubali kukaa vile uliokoka. Songa mbele. Ambia Mungu, sitaki kukaa tu hapa kwa ushuhuda, nimeokoka, nimeokoka. Kuokoka niliokoka. Ninataka ushuhuda mwingine.
Hallelujah.
Ninataka watu washuhudie kitu kingine. Waseme ya kwamba mama umebarikiwa.
Hey.
Waseme ya kwamba kutoka uokoke na tunaona Mungu kwa maisha yako.
Hallelujah.
Waseme ya kwamba kwa kweli hapa kuna Mungu.
Hallelujah.
Yeah!
Yeah.
Hallelujah.
Hey!
Hey.
Sitaki kukaa hapo. Nataka kuenda mbele.
Ndio.
Nataka kusonga mbele.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Usikubali kuwa wale waliookoka wakakaa tu hapo. Kwa sababu wakati tunaokoka, kila mmoja anapewa talanta yake. Kila mmoja anapewa kipawa chake. Alafu unapofanyisha kazi, kazi ya Bwana inaonekana juu ya maisha yako. Haleluya.
Amen.
Kutoka wakati niliokoka, kipawa kile Mungu ameweka ndani yangu kimenileta hapa nimefika.
Hallelujah.
Na kinanipeleka mbele.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Ninahubiri pale kunaitwa Kabiti. Kabiti, unajua Kabiti?
Eni.
Huko ndio ninahubiri. Huko ndio tunapigana na shetani. Kwa sababu mimi ni adui ya shetani.
Ndio.
Juzi niliua shetani moja. Unacheka? Pastor, juzi niliita bishop kwetu kanisani akatutembelea, tukakuwa na ibada mzuri sana. Na nilipoenda kulala nikaota wakisema ya kwamba aliua mmoja wetu, tunataka kumfunga kwa seli. Ninaona vile nilimuua na nikamrusha kwa mashimo ya giza.
Hallelujah.
Kwani unafikiria mapepo hawakaagi kama watu?
Wanakaa kama watu tu. Wanajifanya akiwa katikati yao anajificha. Kwa hivyo ni shetani ka.
Kwa hivyo mimi naamini ya kwamba nitawaangamiza mapepo
Hallelujah.
Hallelujah.
na kazi zote za shetani. Na kama kuna mapepo ambayo imekuwa ikisumbua maisha yako, nasema kuanzia leo ikasambaratike katika jina la Yesu.
Hallelujah. Hey. In the name of In Jesus'
Mapepo yote imekuwa ikifungia baraka zako ikasambaratike katika jina la Yesu.
Hallelujah. In Jesus' In Jesus'
Uganga wote na uchawi wote umekuwa kinyume na maisha yako ukasambaratike katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah. Oh. In Jesus' name.
Hallelujah.
Hiyo ndio ile makobora huwa tunarushia shetani.
Yes.
Na ninajua leo alikuwa anatetemeka sana kwa sababu alikuwa anajua tutakuja.
Hallelujah.
Hata kwenye nimetolewa. Anatetemeka saa hii.
Sana.
Kabisa.
Praise the name of the Lord. Kwa hivyo nimeshukuru sana kwa sababu ya pastor wenyu kutuita hapa. Hata kama kulikuwa na pingamizi nyingi, kuna kile kilikuwa kinafanya shetani alete pingamizi.
Aha.
Kwa sababu alikuwa anajua tukikuja hapa hatutakuacha vile tumekupata. Hatutaacha hii madhabahu vile tumeipata. Kwa sababu kile tumebeba tutawacha hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Kile tuliambiwa na Baba tuwe tukipeana tutapeana.
Hallelujah.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Na hatupungukiwi.
Hallelujah.
Naambia watu ya kwamba katika store ya Mungu hakupungukiwi na kitu chochote.
Hallelujah.
Wala pesa, wala dhahabu. Yaani kwa nyumba ya Baba hakuwezi pungukiwa.
Ndio.
Hakuna kitu kinaweza kikaisha kwa Baba.
Hata neno pastor, tunahubiri mwaka, tunahubiri ingine, tunahubiri ingine, tunahubiri ingine, na neno bado linatoka.
Aishi.
Ndio.
Yaani kwa Mungu hakuna kupungukiwa.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amen.
Sitaki nitumie muda sana, hata kama leo ni kesha, na kesha watu hawakuwagi na haraka. Ama nyinyi mko na haraka?
Hapana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mko na haraka?
Hapana.
Hapana.
Mimi nashukuru mahali Mungu amenitoa, na ninaamini ya kwamba huyo Mungu amenipeleka mbali, hata wewe anaenda kukupeleka mbali katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah. Amen.
Mm.
Yaani kuna pahali naangaliaga vile nilitoka mimi mwenyewe najishangaa.
Mm-hmm.
Nauliza, mtu anaweza acha kuvuta sigara siku moja na awache kabisa, na daktari anasema uache polepole. Mtu anaweza wacha pombe mara moja
Unaweza juu hata yenye nilikuwa nazo nimepatiana. Sasa hivi nasikia kiu.
au siki kiu. Haleluya.
Mm.
Amen.
Kwa hivyo Mungu ako na uwezo mkuu sana.
Amen.
Wachana na wale wanapelekwa inaitwa rehabilitation.
Amen.
Hata pombe.
Ati anawekwa leo, anapewa kadogo. Yaani ya Mungu ni ya hapo na hapo
Na akikuamua wewe ni kiongozi, utakuwa kiongozi, sio?
Mm-hmm.
kabisa. Sasa wakati mimi nilikuwa navuta zile za kwangu, singefikiri naweza wacha tu hivyo.
Mm-hmm.
Najua huwa naambia watu nilikuwa navuta za kwangu, wanaona ni kama ni hadithi tu, lakini si hadithi.
Mm.
Nilikuwa naletewa na order kwa nyumba, nakaa tu napiga simu, niletee misokoto kama 10,
Mm-hmm.
naletewa. Sasa hiyo nitavuta,
Na bado ni satani anatumika tu, sio mwingine, ni ndiye
ni shetani alikuwa anatumika. Sasa siku ikafika, Mungu akaniokoa.
Amen.
Amen.
Hakuna hata moja ilibaki.
Mm.
Zile zote nilikuwa natumia, hakuna hata moja ilibaki.
Amen.
Hallelujah.
Na ninasema hata wewe, hakuna kitu kitakufuata nyuma.
Mm. Hallelujah.
Amen.
na
Yote inashindwa katika jina la Yesu Kristo.
The name of Jesus.
Yes, in Jesus' name.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Najua kuna maroho zingine zinafuataga mtu, zina shida zikibweka tu nyuma yako.
Mm.
Mm-hmm.
We hakuna pahali utaenda. We hawezi barikiwa. Leo nataka tufunge hizo maroho zote katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Sasa watumishi wa Mungu karibu wahubiri neno lile nilikuwa nataka kuhubiri. Sasa nataka tuingie katika kitabu cha Mathayo 16. Mathayo 16. Mathayo 16 verse 13. Acha Mungu atusaidie ndio tuweze kulipata neno lake. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena yu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Praise the name of the Lord.
Amen.
Amen.
Ati Yesu akawauliza, watu husema mwana wa Adamu ni nani?
Mm-hmm.
Wengine wanasema ni Eliya, wengine wanasema ni Yohana Mbatizaji,
Mm-hmm.
Mm.
Mm.
wengine wanasema ni mmojawapo wa manabii.
Uh-huh.
Mm-hmm.
Hata sasa kuna wenye wanasemanga hivyo.
Kweli.
Waislamu wanasema ya kwamba Yesu ni nabii tu wa kawaida kama nabii wengine.
Mm.
Mm-hmm.
kweli.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Lakini Yesu naye akawauliza, je, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Praise the name of the Lord.
Yesu akanena, mimi ni mwana wa Mungu.
Amen.
Haya, tunasonga mbele, ni sawa.
Ndio.
Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Mm-hmm.
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Simoni akajibu akamwambia, wewe ni mwana wa Mungu aliye hai.
Mm.
Basi Yesu akamwambia, basi sawa Simoni, kwa sababu si mwili na damu, bali ni Baba amekufunulia hayo.
Mm.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Amen.
Yaani Pastor Lucy akatuambia ya kwamba yani kama
Mm.
tungelijua kile Mungu ameweka ndani yetu, kama tungelijua kile Mungu ametupea,
Mm-hmm. Mm-hmm.
yani Mungu atujulishe kile aliyokiweka kwetu kama vile alivyomfunulia Petero.
Mm-hmm.
Hallelujah.
Hallelujah.
Oh Jesus, I thank you. Mungu akufunulie yale aliyokuwekea
Mm. Mm-hmm.
kama vile alivyomfunulia Simoni Petro.
Amen.
Hallelujah.
Kwa sababu anamwambia ya kwamba bali Baba yangu aliye mbinguni, nami nakwambia wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitaijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Hallelujah. Amen.
Hallelujah.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Yaani kwa sababu ya Petero kufunuliwa
Mm-hmm.
Mm-hmm.
na Mungu Baba
Mm.
ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu naye anasema ya kwamba wewe Petero ni mwamba, na kile nitaanzisha ndani yako hakuna mtu atakaye kizuia.
Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Hallelujah.
Yaani ya kwamba
Mm.
atadui akijaribu kile Mungu ameweka kwako, hakuna mtu atakayezuia.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Haijalishi vile shetani hujitolea, haijalishi vile alijitolea leo kuzuilia kesha hii, lakini kile Mungu alianzisha hakuna kitu cha kuzuilia.
Mm-hmm.
Hallelujah.
Vile Mungu aliyopanga juu ya maisha yako, hakuna kitu wala mtu atakayeingia kuzuilia.
Mm.
Hallelujah.
Vile Mungu alikusudia usiku ya leo juu ya maisha yako, hakuna mtu anaweza kuzuiliwa, ila awe ni shetani,
Hallelujah. Mm-hmm.
ila iwe ni mapepo, ila iwe ni stima,
Hallelujah. Uh-huh.
Ah.
ama ni spika, ama yani hakuna kitu kinaweza zuilia
Mm.
Mm.
mambo yale Mungu ameanzisha.
Hallelujah.
Hallelujah.
Glory be to God.
Yeah. Unajua siku hizi tunaogopa sana,
Mm.
sababu tunasikia huyu alirogwa, huyu alikuwa amefungwa, Yani mpaka Wakristo wanaishi maisha kutetemeka. Wakristo wanaishi maisha ya hofu, eti kwa sababu Sijui kuna mwenye alimroga eti kwa sababu sijui kuna mwenye anamuinukia. Nataka kukuambia ya kwamba kile Mungu alipanga kwa sababu yako, hata mapepo haitaweza kuzuilia.
Amen. Amen.
Sijasikia ukisema amen mzuri.
Aha.
Nasema hakuna mtu atazuilia baraka zako.
Amen.
Amen.
Haijalishi ni miaka ngapi utangojea.
Mm.
Haijalishi ni miaka ngapi Mungu amesema uishi hadi upokee. Lakini wakati wa Mungu ukifika wa kupokea, lazima utapokea.
Amen.
Wacha kuhangaika kimaisha.
Hallelujah.
Amini Mungu. Amini jina la Yesu.
Hallelujah.
Kaa katika imani.
Hallelujah.
Na mwambie Bwana, ninaamini ya kwamba haujasahau.
Amen. Hallelujah.
Haujasahau na maisha yangu.
Hallelujah.
Haujasahau ninahitaji mume. Haujasahau nahitaji gari.
Oh, hallelujah.
Haujasahau nahitaji nyumba.
Hallelujah.
Haujasahau vile vitu nahitaji.
Shaka.
Yeah!
Seketa.
Haujasahau Baba.
Yes.
Bless you, Lord.
Wachana na shetani, ana shida akikuambia hapo, akikuongelesha hapo na miheho.
Mm.
Anakuhehelela.
Ũgũtũra ũhonokio-inĩ nginya rĩ? Kanitha ũcio ũthiaga, keca icio mũthiaga,
Pastor ũcio.
Kũu pastor ũcio wanyu ona ndarĩ maguta.
Akĩmũgaga nĩ mathĩna ena maingĩ.
Ona kairĩtu ka nyina wa ng'ania
Nĩoire.
tondũ nĩ karekĩrire tũkuo tũkuhĩ, nĩ karahikire, ona we anjia gwĩkĩra tũkuhĩ.
Mm.
Mbia shetani shindwe.
Shindwe katika jina la Yesu.
Najua kwenye ninaenda.
Hallelujah.
Najua kwenye ninaelekea.
Yeah.
Namjua yule anayeniongoza.
Yeah.
Namjua yule ninayeamini. Namjua yule aliyeniokoa. Namjua huyo anayeniongoza.
Yeah.
Yeah!
I know him.
Hallelujah.
Yes. Hawezi shindwa. Hawezi kuwa amenisahau.
Mm.
Hawezi kusahau.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Yesu akamwambia, na juu yako nitajenga
Hallelujah.
kanisa,
Hallelujah.
na malango ya kuzimu haitaifunga.
Yes. Mm-hmm.
Hallelujah.
Kwa hivyo hata wajaribu pastor, hata waganga wote wa mahali hapa wajaribu, hii hawezi funga.
Hallelujah. Amen.
Kama Yesu alifungua, hawataweza kufunga.
Mm.
Yeah. Najua huwa wanangojea ifungwe, wanaona Jumapili umefungua, wanasema washirika wameisha, wakipita wanaona ni kama kuna watu. Yeah! Yeah!
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah.
Mungu wa ukweli.
Hata pasta wakisema yeye, ukiona yeye unasema hapana, haiwezi fungwa.
Haiwezi.
Mm.
Maana yule aliyeanzisha
Mm-hmm.
ni yeye atakamilisha.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Are we together?
Mm.
Unasikia usingizi?
Mm-mm.
Haleluya.
Amen.
Sitaki ulale leo.
Sitalala.
Niliacha kitanda kwa hiyo silali.
Basi twende katika mlango wa 18.
Sasa ndata gũkoma niĩ nĩngũkwĩra niĩ nĩngũthiĩ nĩngũinũka no nĩ ndagĩka nini tu. No niĩ nĩngũhoya rũtha nĩngũkiuga atĩrĩrĩ, no muoe rũtha kana nĩ atĩa?
Nataka twende 18
Ngokĩra tene nĩngathiĩ wĩra-inĩ.
mstari wa 18.
Mm-hmm.
Kitabu kile kile.
Yes. Thank you Jesus. Maandiko inasema, amini na waambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani
Mm-hmm.
Hallelujah.
yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayofungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni.
Na tena nawaambia ya kwamba wawili wenyu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Praise the name of the Lord.
Amen.
Yaani nataka nikuonyeshe, Pastor Lucy anatuambia ya kwamba kile Mungu ameweka ndani yako.
Hallelujah.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Huyu Yesu amesema na Peter ya kwamba juu ya mwamba huu nitafungua kanisa na hakuna atakayeweza kulifunga.
Hallelujah.
Huyu Yesu tena anatuambia chochote mtakachofunga duniani na mbinguni kimefungwa.
Hallelujah.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Na chochote mtakachofungua duniani na mbinguni kimefunguliwa.
Hallelujah.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Yaani wakati tulimpokea Yesu tukasema ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu aliye hai, tumemtambua na tumemjua na tumempokea, nasi tumejengwa katika mwamba ambao hakuna mtu atakayeweza kufunga.
Ndio.
Amen.
Na chochote tutafunga duniani mbinguni kimefungwa, na chochote tutafungua hapa duniani hata mbinguni kimefunguliwa.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Kusema ya kwamba mambo yote ambayo tunayoinena, mambo yote ambayo tunayoongea usiku wa leo, hata